It is an opportunity for a local beekeeper in the remotest part of Tanzania to be able to come and share that experience. We want to bring the whole of Africa, we want to bring the whole world to Arusha. Those that do nyama choma and so forth, there will be business.
Wengine wamesema Tanzania imefunguka, wengine wamesema shimo limetema, wengine wamesema hii ni bandika bandua, na hii ni kuelekea maandalizi ya kongamano la 50 la Apimondia, na hii ni jumuiya ya wafuga nyuki duniani ambapo kwa mara ya kwanza litafanyika katika ardhi ya Tanzania, na hili ni jiji la Arusha, jiji ambalo limetajwa kuwa ndilo kitovu cha utalii katika ardhi ya Tanzania.
Specifically, we won this bid with a caveat that Tanzania was going to construct a new venue, and having met some stakeholders, including Honorable Minister of Natural Resources and Tourism, on Monday, that level of government commitment is what we need as Apimondia to get that assurance that the venue is going to be ready, because if we don't have the venue ready by 31st July 2025, it is going to be taken away from Tanzania. And for me, it's something that I cannot even think of.
Do you think now Tanzania is the right venue or site for the Apimondia Congress 2027?
Wherever you go, whichever road that you take to Arusha, you will be able to see mizingas that are along the road. And I was fascinated when driving from Dar to Dodoma. We saw a baobab tree that had more than 40 Hives, mizingas that are from used tires.
Mizingas.
And for me, this is fascinating. This is what we want to show the world that in Africa, despite the communities having little resources, they can use the locally available resources for them to be able to get going.
Kwa kiasi kikubwa tumeshapiga hatua ya maandalizi katika maeneo mbalimbali. Hii ni fursa kubwa sana kwa taifa letu. Tunatembea na maono ya Mheshimiwa Rais ya kuimarisha uchumi, ya kufungua nchi yetu kwa kutumia nyanja mbalimbali, na ni fursa sasa kwa wafuga nyuki nchini kuongeza nguvu katika uzalishaji, kwa kuwa sasa tunafungua masoko, tunaleta wadau mbalimbali na teknolojia nyingi zitaingia nchini sasa za kuwezesha kufanya ufugaji na uimarishaji mnyororo mzima wa thamani. Watu wafuga nyuki wajiimarishe katika eneo hilo.
Mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi, utalii na mazingira, na kwa sasa uwekezaji na biashara, na hapa ni jijini Arusha, na hii ni Kadoshi TV.